Kaunti ya Makueni walijitokeza kwa wingi katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kibwezi kutoa damu kusaidia kina mama wanaokumbwa na changamoto za kujifungua pamoja na dharura nyingine za kiafya. Brian Nzioki alishuhudia jitihada za kujitolea zikionyesha ushirikiano mkubwa wa jamii na moyo wa kujitolea kwa hiari. Tukio hili limewezesha wagonjwa kupata msaada muhimu wa damu na hivyo kuokoa maisha na pia kupunguza changamoto za kiafya katika eneo hilo.
Ni zoezi lililowaleta pamoja wanaume pamoja na washikadau maeneo haya ya Kibwezi katika huduma hii ya kutoa damu.
Sisi wana bodaboda tumejipanga, tumeingia kwenye kikundi hiki cha Men in Maternity kutembea pamoja na kuhakikisha hakuna mama yoyote atakayepoteza maisha ama atakayepata mtoto kule vijijini pasipo kufika hospitalini.
Na hii ni njia moja ambapo tunataka kuwa na enough blood tukuwe tuna prevent the preventable maternal death. Duniani nzima tunajua kwamba vifo vingi vya wamama wakijifungua ni kupoteza damu, na hivyo basi tuko na damu ya kutosha ya kwamba hakuna mama anayevuja damu anakosa kuongezewa damu.
Kama county government huwa tunategemea sana shule. Wakati shule zimefunguliwa, tunaenda kule, especially shule za upili, na wanatoa damu, na macolleges pia huwa wanatusaidia sana kwa kutoa damu. Lakini sasa vile shule zimefungwa, kuna ile tulikuwa tumesanya, lakini ni mpaka tukae tukiongeza kiwango cha damu ambacho tuko naye, isifike wakati tuwe kiwango kimeenda chini. Na ndio sababu tumefanya hii campaign ya hii area, wananchi wajitokeze, na tunashukuru vile wamejitokeza kwa wingi. Tumeona boda boda riders wamejitokelezea, tumeona national government officials, saizi hapa tuko na OCS, na viongozi wanapojitokeza, basi wale wengine wanaona hili ni jambo nzuri ya kufanya, na ili damu itakuwa iko available kuserve watu wa Makueni na pia Kenya mzima.
Zoezi hili limesifiwa kama hatua mojawapo ya kulinda afya ya wamama, wito ukitolewa kwa wakazi kuendelea kujitokeza katika hospitali mbalimbali katika huduma hii utoaji wa damu. Makala ya NTV Mashinani kutoka hospitali ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, mimi ni Brian Nzioki.
Asante sana Nzioki. Na mtazamaji, tuangazie majibu mawili matatu.